So yeah.
This is evidence.
So okay. So tukitoka kwa stori za leo, wiki yako imekuwaje?
It's been nice, you guy.
Better week than Riggy G, yeah?
I had a bit of it. Busy. Yeah. Yeah. Oh, kuna time nilikuwa nimeenda kuchekiwa macho. When was that? It was on Tuesday, Thursday. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Macho ina shida gani?
So actually, hata si macho itself.
'Cause ushaifanyagwa LASIK surgery, eh?
Yeah. So I feel like the problem is coming back, and I feel kuna place nikaa nilikuwa nimefura, so I don't know what's happening there. So the
Ushasikiaga nini? Masturbation can cause blindness. Okay, just letting you know that so that you need to stop, man. I need to stop. Inaweza kuwa the problem, the solution is in your hands. Na huko najua. Oh, okay.
Yeah.
But me, funny enough, na need kuchekiwa because this is now the funny thing about life and using spectacles, yes?
So yeah.
Hii ni for wasajiji ya specs. Ukianza kutumia specs unakuwaga na one lens that's a full solution to everything. So ukivaa hii lens moja, you can do everything. But the more that you age, you reach a level where you need lens. I think zinaitwa progressive lenses, if I'm not wrong. So progressive lenses kama hizi zangu, like nikikuangalia, I'm using a different part of my specs to the one that I use when I'm looking at my phone.
Okay.
Nacheki. And the one that I use when I look up. So nikiangalia direct, so hii lens iko broken down into three parts. So kuna part ya kukuangalia. So as you start siku za kwanza progressive lens, you really struggle with it, but then the human brain just figures it out. So na nikiangalia phone yangu, 'cause inafikaga level where, yes, inafikaga level where for you to see your phone, if you don't have progressive lenses, you have to do this.
So ni 3D.
You don't want to do this in Nairobi. Najua phone yako itabaki imeenda. Utabaki imeishia. But now here comes the disadvantage ya progressive lenses. Yes?
Eh.
When I bought them, because I bought easy, na unafaa kuchange lenses zako every year. That's the recommended. But nilibuy hizi 2 years ago, ilikuwa 21K. Saizi nasikia zimereduce. Nilikuwa nasikia zimereduce. Kuna mtu ameniambia utapata na 15K, mwingine akaniambia utapata na hata 12K. But that's now disadvantage ya progressive lenses. Unacheki? Because hiyo design ya. But now, of course, can I get the normal lenses, 5K, even less than 5K? Yes. But sasa itakuwa inabidi nasoma phone hivi. That's why ushachikigi when you see old people hapa Kenya utaonanga wanaangalia kitu na amevaa specs.
Naonanga hivi.
It's 'cause ana progressive. So progressive, I can see everything from wherever.
So unasema hizo ndizo like kutaki.
Hizo ndio hizi zangu ni progressive. But now I need to change them because I've had them for over 2 years. So you see, that's a budget that, yeah.
Ziuisha.
Si macho zako tu huzeeka tu. Like it's just part of life, man. Like your eyes reach a level they're like, nah, I need better.
Oh, okay.
So mtu waga advised to change every year, I think. At some point, of course, macho comes inafika the worst that they can reach, and they reach there. So if it was up to me, I'd go for LASIK.
They've seen enough. So,
But number one, LASIK ni expensive. Alafu number two, kuna kuwaga na hiyo risk ya blindness, man.
Nakumbuka nikisign kwa 2011. Kumbuka nikisign but like if in case of any error, do not hold us accountable.
Yeah.
Because like, So of course, the first person nilifanya, it was painful. Wow. You get, I've never experienced such kind of pain. So first one, the second one as well.
How is it painful, LASIK surgery?
'Cause sasa, okay, my problem was I had kuna nini zilikuwa zina burst my veins. So you know there are veins zinapeleka oxygen whatever juu ya pressure na balance ya macho. So hizo zilikuwa zina burst, and then sasa the nini, those blood stains, zina get in the way of my vision. So unacheki, kuna cheki, actually kuna cheki blood huko kwa vision, ikifanya like ikifluid hivi.
Yeah.
So one day I thought I was blind. So mi nimeamka, niko like, what the fuck, man, what the fuck is happening? Juu nilikuwa nafikiria ni kitu iko kwa macho na rub hivi haitoki, nikirub inaongezeka, nikirub tena, so completely I couldn't use it. But nilikuwa naona sometimes inaenda naona kiasi, so mi nikaenda OC, Kaangalia huko ndani, kaniambia sometimes it occurs, then I was 20, it occurs to, yeah, just young guys, but it's normally kwa wase wako na pressure na sukari, 'cause pressure na sukari inakuanga.
Oh, okay.
So hata nikienda clinic, hizo ma LASIK whatever, nilikuwa nimepanga line na mabuda. Nilikuwa nakwambia, "Hey, kijana umeshikwa na sukari baba macha, mimi sina sukari. Uko na pressure?"
Damn.
Siko na hiyo pressure, but maybe in life, but yeah.
Shindo meshikwa na Mumias.
Yeah, so akaniambia like itakuwa inaenda inarudi, inaenda inarudi, but sasa over the last 2 years imekuwa sometimes una feel pain this side ni too much mpaka niko like maybe wase wakiwatch unaweza pata kuna time imefanya hivi. Sometimes unasikia ni kipain kinakam kinaisha, kinakam kinaisha.
Oh, hizo hizo, yeah. Mi sikuwa najua hizo ish zote.
Yeah.
Okay.
So last 2 years imekuwa ni kuna time imekuwa ni kaa inarudi na nilikuwa nimeambiwa imeisha.
Yeah, that's health, man.
So I'm there like, what the hell?
That's health.
Yeah.
'Cause talking of that, I think kuna mse alikuwa ameni tag on this, but kuna hii company ya Elon Musk inaitwa Neuralink. Apparently Neuralink are coming up with some cure for inaitwa blindness, but itakuwa ni shit ya, I don't know itakuwa ikiatachiwa nini, but then now your brain will have to figure out clear vision, so itakuwa instant, itakuwa brain yako ina work na hiyo, is it an AI?
Blindness. Yeah, nilicheki.
So with time utakuwa na vision better than 20/20, like itakuwa perfect vision. Nachika saizi tukiwa hapa nikiangalia zile bottles hapo nacheki, I can see some details, eh? So naweza cheki detail alafu nione capacity, nacheki nikaa 1 liter, but the 1 liter I'm figuring it out because I'm just seeing the one and then, but now with that itakuwa everything you look at you can see it perfectly, perfectly, perfectly hivo, yeah. So that's the nini, yes. So yeah, but hizo vitu si take for granted, unajua things like sight,
Sight, yeah.
we take these things for granted, but they are super, super, super important. So yeah, on my side wiki imekuwaje?
Yeah.
Sema wiki kiasi imekuwa boring, but apart from boring, like I'd say one of the things I've enjoyed kabisa hii wiki ni ile interview tulifanya na Ann Mathu, because vile nilikuwa nasema, like alcoholism affected my family in many ways, and she's one of the first people alifanya nikataka kubonga juu yake at a deeper level, unajua raya zinachikigia mwafa kunywagi nashindwa ni vile nilisi like the ugly side of alcoholism and when nini, so that was really good.
Yeah.
And then to see someone who's much older make jokes about herself and laugh, wacheki like she had, oh, alikuwa na pasua, alikuwa na make jokes. Hata ni leo nimecheki vile anaitwa nani, Evans Njogu ametoka kumuenjoy jo vile alienjoy Joho.
Nasema, yeah.
So yeah, your session ya nani was really good to just have someone like that and even
And she's so chill. And even nini aside, like her addiction or whatever, she's just nimse easy. I expected her actually I show up now because unajua sasa she's nika age ya almost wa mother nini. Nika mi nika wameachana na my mom na 4 years by the way.
Oh, okay.
My mom is just 4 years older than her. But sasa I expected akuje na team. Unajua sasa ni mavijana. But I think wale wase wamemeet nini during her addiction. Ulikuwa nasema addiction na crime hupelekana. Of course wase watawatch some of the things she went through. I don't think kuna mtu mwenye hajai meet in this world. Either good or bad intention, liars, scammers, you know.
Alafu in another life, unajua kitu moja musemaga, I know how to spot comedians, eh?
Yeah.
Another life huyu mother alikuwa comedian. Like she was a stand-up comedian in another life 'cause she's funny.
She's funny.
So kuna zile like joke opportunities that she sees and just goes with it. You're like, ah, wewe na age yako, I didn't expect that. It was a really good session.
Because actually hata nikinini before to record ni nikiadjust mic, unajua aliniambia nini? Okay, there's something she said.
Oh, na nijua alijoke juu ya deki ama juu?
No.
But singekuwa surprised.
See.
Oh, okay.
Aliniambia just Just be careful, do not hide my pretty face with this microphone.
Oh, yeah, okay. Ziko hiyo story vile kwambia juu ya Dekini when she was talking about alcoholism.
I like my
This is in part two, wasi wataangalia. Afu anasema vile why women end up leaving the alcoholic husbands. Alafu akapatiana that thing that you don't expect a 60-year-old woman to say, akisema like when women are in their mid 30s, they are in their like sexual prime, unacheki, like sex drive iko high kabisa, and then saa hiyo unakaa kejani, unakuja kejani kwa zile za iko nini, wacha ni dose, unacheki, so
Yo, yeah, alafu yeah. Ika nene. Yeah, ati your brain is inakuambia unini, lakini wewe hapo.
Hawezi then.
But hiyo hata ku acknowledge, because hizi ni vitu si usema. Like nakumbuka hata ni nani, ni Zaka alikuwa anasema siku hizi hata hataki mademu wa 30 juzi wanataka wamweke up the whole night. Yeah?
Niko zile za na
Alafu sasa yeye ku affirm anasema ati unajua sasa your wife is in her 30s and ako in her height in the height of
I expect tutembeze na so uko like, where are you in when I was my 20s?
Yeah. Yeah. Alafu akause pia like what happens if you don't do that, what happens around the neighborhood?
Yeah, mnapata katira ya moja jo. Hiyo saa ni mimi.
Dona.
Alafu na eat healthy kwa zile time enda kuwaka niko huko niko iko nene.
Ati watu wote kwa base watafanana mwafu. The sober dude.
The sober dude, yes. So that was really good. So the Anmathu thing was really good.